Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema ufunuo wa Mungu juu ya Yesu Kristo. Ufunuo wa Mungu juu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma andiko la Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 hadi wa 19. Karibu msomaji usome.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
akawauliza wanafunzi wake akisema,
akawauliza wanafunzi wake akisema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu wakinena wakisema mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Wakasema, wengine husema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia,
wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
au mmojawapo wa manabii.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo,
wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu
Yesu akajibu akamwambia,
akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona.
ishia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu ni ufunuo juu ya Yesu Kristo. Yesu anaanza kwa kuwauliza swali wanafunzi wake kwamba je, watu wananisema kuwa mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajibu wakasema, wewe wanasema kuwa ni Yohana Mbatizaji, wengine wakisema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni nabii yule, wengine wanasema wewe ni Musa. Yesu akawageukia akawauliza wao wenyewe, je, ninyi mwanisemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachojifunza ni ufunuo wa Yesu Kristo juu ya maisha ya mwanadamu. Yesu Kristo amefunuliwa kwako kama nani? Yesu Kristo amefunuliwa kwako au katika maisha yako kama nani? Ufunuo huo wa Yesu Kristo ndio unaoamua hatima ya maisha yako kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaelewana kanisa la Mungu?
Amen.
Petro akajibu maneno haya akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema kwa nguvu, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia Petro, endelea hapo kusoma. Yesu akajibu akamwambia Petro,
Heri wewe Simoni Bar-yona,
heri wewe Simoni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Nami nakuambia
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya ufunuo huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo
Nami nitakupa wewe funguo
za ufalme wa mbinguni,
za ufalme wa mbinguni,
na lolote utakalolifunga duniani
na lolote utakalolifunga duniani
litakuwa limefungwa mbinguni,
litakuwa limefungwa mbinguni,
na lolote utakalolifungua duniani
na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
litakuwa limefunguliwa mbinguni. Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi ya sifa na vigelegele. Nataka tujifunze kitu kwa habari ya ufunuo wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu Yesu aliwauliza wanafunzi wake habari za kufunuliwa kwake kwao. Biblia inasema walimweleza maneno mengi ambayo hayakuwa ufunuo halisi wa kwake juu yao. Lakini Petro alipojibu akasema, hakika wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema that is, haleluya. Akasema yes, hapo ndipo.
Hapo ndipo ufunuo wa Kristo Yesu ulipowekwa wazi. Haleluya, watu wa Mungu. Yesu akasema, kwa kuwa Petro umepata ufunuo huu, Yesu akasema, nami juu ya mwamba huu. You know what? Unajua nini? Yesu hakusema juu ya Petro atalijenga kanisa, bali alisema juu ya ufunuo ambao Petro amefunuliwa na Baba yake, ndipo atakapolijenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kanisa limejengwa juu ya ufunuo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshike mkono jirani yako, mwambie kanisa ambalo ni mimi na wewe limejengwa juu ya ufunuo ambao ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.